Umepata uhai wa neema siku ya leo. Amen. Amen. Nyanyua mikono yako juu, mpigie Bwana makofi. Tumheshimu Bwana, pigie tena makofi, pigie tena Bwana makofi. Hallelujah. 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 Mwambie jirani yako wiki hii lazima upate kuokoka. Mwambie haijalishi umeokoka, uokoke tena. Amen. Hallelujah. Amen. Naomba ukae. Ninamtukuza Mungu wangu Baba wa mbinguni, mwenye neema na rehema ambazo amenijalia kuweza kuwepo siku ya leo. Najua ni ratiba ambayo Bwana ameikusudia na ni nafasi ambayo Mungu amekusudia. Naweza kusema wako watumishi wengi Dar es Salaam, lakini mimi nimepata nafasi ya kuwepo mahali hapa. Lakini pia nikatetemeka na kuogopa wakati mchungaji ananipigia simu, na jana wakati tunaongea naye akasema ni semina ya kwanza katika mtaa wa Jubilate. Nikasema Bwana, kulikoni hata mimi ndio nianze mahali hapa? Na hii nikasema mbingu imejua na mbingu inafahamu ya kwamba natakiwa nifanye hicho kitu mahali hapa. Nikasema Baba, kwa sababu umenichagua ukanipa nafasi hii, naomba nipake mafuta ya Omega, Alpha na Omega. Amen. Amen. Mafuta ya Alpha na Omega, maana yeye ndiye aliyekusudia na akaniona naweza. Amen. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji pamoja na baraza la wazee wa mahali hapa na viongozi wengine. Mungu awabariki sana kwa kunikubali. Tuko pamoja, tutaendelea kuendelea kuhudumiana. Mimi nimetoka Dar es Salaam, naitwa Mary Mjema, au wakati mwingine wanasema Mama Mjema. Ninamshukuru Mungu amenipa nafasi nzuri. Nimeolewa, nina watoto watatu. Bwana amekuwa ni Mungu katika maisha yangu, amekuwa Mwokozi katika maisha yangu. Tuko tunaendelea kupiga gurudumu. Mama aliyoko mahali pale, naomba asimame, nyanyua mkono, ni mtumishi wa Mungu. Wanaohitaji maombi, tutaenda kupiga maombi. Hata ukisema kwamba tukeshe mahali hapa, tunachohitaji upande wa adui huwa mara nyingi unasema huyu mtu lazima tumng'ang'anie, lakini upande wa mbinguni unasema lazima huyu mtu alindwe. Haleluya, haleluya. Unapookoka ujue upande wa adui wanasema huyu mtu atafutwe, lakini upande wa Mungu wanasema huyu mtu alindwe. Sasa angalia jinsi mchezo unavyochezwa. Kwa hiyo kaa sawa sawa, ukijua kwenye upande wa Mungu kuna ulinzi mkubwa, lakini kwa upande wa adui wanakutafuta, na kama wanakutafuta ukiwa na ulinzi hawawezi kukupata. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tumaini kwamba kama nimeokoka na kweli umedhamiria, uko ulinzi juu yako, usiogope wala usihofu. Amen. Tutaendelea katika semina hii, endelea kumwalika na mwingine. Tuko pamoja, tutazidi kuendelea kuomba, na wakati unahitaji maombi ya special, tuko pamoja, tutakuombea, tutamng'ang'ania Mungu, tutamwambia Bwana. Akisema kwamba amesema atajibu. Sio sisi tunaojibu, anayejibu ni Mungu. Wakati mwingine watu wanasema njoo tutakufanyia, lakini tunasema kwamba Mungu ndiye anayeamua kwamba ninafanya kwenye majira yake anayotaka. Wakati mwingine wanasema Mungu hawai wala hachelewi, lakini Mungu anajibu kwa majira yake, kwa wakati wake. Unajua kuna wakati unafika unasema hapa jamani, nimeomba dakika chache tu nimepata. Kuna majira na nyakati. Kwa hiyo majira haya yang'ang'anie vizuri. Amen. Haleluya. Basi tutaingia katika somo tutakalokuwa nalo ambalo linasema muangalie Mungu katika Yesu Kristo uwe salama. Tutatembea na somo linalosema muangalie Mungu katika Yesu Kristo ili uwe salama. Na mchungaji amekwisha tayari kusoma hilo somo ya kwamba katika kile kitabu cha Isaya mlango ule wa 45 na mstari ni ule wa 22, ambayo Biblia inasema hivi, kitabu cha Isaya 45 mstari ule 22, anasema hivi: niangalieni mimi mkaokolewe enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Amen. Amen. Anaposema niangalieni mimi, inawezekana kuna mahali ambapo tumeangalia, na kwa sababu tumeangalia, ameona huko tunakoangalia hatuko salama.
Na kwa sababu hatuko salama, anatafuta kwamba tupate usalama, na usalama wetu haupatikani mahali popote. Usalama wetu ni kumwangalia yeye. Amen. Amen. Usalama wetu ni kumgeukia yeye. Ukisoma kwenye kitabu kile cha hichi cha Isaya, kwenye kile kitabu cha neno la Mungu Kiswahili cha kisasa, anazungumza anasema nigeukieni. Kwa nini anasema nigeukieni? Jua ni mahali ambapo tumegeuka, na kwa sababu tumegeuka tunahitaji kugeuka tena kumtazama Kristo. Na kama tunatakiwa kumtazama Kristo, huku ndiko kuliko kuwa na usalama. Hapa tulipoangalia hapana usalama. Wakati mwingine unaweza ukatazama ukasema kazi niliyo nayo ndio inaweza kunilisha, ndio inaweza kunihudumia, ndio inaweza kuniendesha. Lakini hapana, haiwezi kukuendesha. Kinachoweza kukusaidia ni kumtazama Mungu aliyekupa pumzi, aliyekupa uhai, aliyekupa neema. Asubuhi, mchana na jioni, majira ya usiku, yeye ndiye anakupa usingizi. Haleluya, haleluya. Mahali ulipotazama unaweza ukasema hapa ndipo napata msaada. Inawezekana ukasema mimi kwa sababu ninaishi na daktari, mimi kwa sababu ninaishi na nesi, mimi kwa sababu ninazingatia masharti, hapa niko salama. Haupo salama. Usalama wetu uko kumjua Kristo. Na kama uko kumjua Kristo, tunatakiwa leo tuamue mahali tulikotazama, mahali tulikotegemea, tuanze kuwageuka, tumwambie Bwana, leo tumeamua kwa hatua zetu kugeuka na kuenda pamoja na wewe. Hatutaenda na mali, hatutaenda na watoto, hatutaenda na vitu vyote, maana hivi vinaenda kuisha. Asubuhi wakati naongea na watu, nikazungumzia habari za Ayubu. Ayubu alikuwa na mali nyingi. Ayubu alikuwa na fedha. Ayubu alikuwa na watoto. Ayubu ana kila kitu. Lakini vitu vyote alivyo navyo hakuvitazama wala kuviweka kwenye moyo wake. Alimtazama Mungu, anayejua yeye ndiye salama yake. Haleluya. Alijua huku ndiko kwenye usalama, sio kwenye vitu. Wakati vitu vyake vyote vinaisha, alipokuwa anaambiwa Ayubu, watoto wamekwisha, mali zimekwisha, kila kitu kimekwisha, akajibu kwa kejeli akasema kwamba Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake libarikiwe. Haleluya. Alijua ya kwamba hivi vitu sikuvipata kwa sababu ninavitazama, ni yeye aliyenipa na yeye ametoa, jina lake libarikiwe. Havikusumbua moyo wake. Haleluya. Unajua kuna mahali unawaza kitu chako kikiguswa, unafika unapata pressure, unafika unapata shida, kwa sababu ndiko ulikogeukia. Lakini ukimgeukia Bwana, ukimwangalia aliyeziumba mbingu na nchi, hata kama vimeguswa, utasema bado Baba ni baba yangu, bado Yesu ni Mwokozi, wala hajaniacha wala hajanipungukia, jina lake libarikiwe. Umefika mahali umeguswa kidogo tu, ukakutana na tatizo, ukasema jamani, mimi jamani, mbona hivi nilivyo? Matatizo haya yameniandama. Hapana, matatizo hata kama yanakuandama, Yesu yuko upande wako, wala hajakuacha. Haleluya, haleluya, hajakuacha. Ninamtazama mtu mmoja anaitwa Yusufu. Biblia inasema hivi, wakati Yusufu anaota ndoto, wakati Yusufu kwenye kile kitabu cha Kutoka mlango ule wa 30, kwenye kitabu cha Kutoka mlango ule wa 30, no, kitabu cha Mwanzo, kwenye kile kitabu cha Mwanzo mlango 32 kinazungumzia habari za Yusufu. Yusufu wakati anatembea na Mungu, anamuonyesha ndoto mbalimbali. Ndugu zake wamemkasirikia, wamemchukia, wameona hafai, lakini pamoja na kusema alikuwa anaonekana kwamba hafai, Mungu alikuwa pamoja na yeye. Wakati wanamtupa kwenye birika, Mungu alikuwa pamoja na yeye, wala kumwacha. Tegemeo lake lilikuwa kwa Mungu. Alimtazama Mungu vizuri sana, hata kama anatupa kwenye birika, akavuliwa nguo zote, akawa yuko Wangu dhambi kubwa namna hii. Kwa nini? Alikuwa anajua Mungu yuko pamoja na yeye, hata pamoja na kukataliwa na kutupwa na ndugu zake, lakini Mungu yuko pamoja na yeye. Kwa nini? Alimtazama Mungu, hakutazama matatizo aliyo nayo, hakutazama kutupwa, hakutazama kufanywa house boy, alitazama Mungu aliyempa neema hiyo, akajua hapa nilipo ni kwa Bwana tu. Haleluya, haleluya. Mtazame Mungu upate kuokolewa. Na nini? Na shida. Na nini? Na mateso. Na nini? Na magonjwa. Tumtazame Mungu atatuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Fika mahali useme kabisa, leo ninageuka, ninamtazama Mungu aliye hai. Anasema niangalieni mimi. Mungu anajua kwamba kuna mahali tumeangalia, na kwa sababu anajua kuna mahali tumeangalia, anasema niangalieni mimi muokolewe. Kuna mahali ambapo tunahitaji kuokolewa. Tunafika mahali tunahitaji msaada. Msaada wetu hautoke mahali pengine popote. Msaada wetu katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Tukimwangalia yeye tutapona. Bwana Yesu asifiwe. Tukimwangalia yeye tutapona. Tutaona neema ya uzima, tutaona neema ya uhai. Bwana asifiwe. Ukifungua kile kitabu cha Isaya, Isaya 59, kwa sababu tunahitaji Bwana atuokoe. Isaya 59 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yetu yametufarakanisha, yamewafarakanisha nyinyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msione, hata hataki kusikia. Kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu, na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu. Midomo yenu imenena uongo, ndimi zenu zimenong'ona ubaya. Hapana adaiye haki kwa haki, wala hapana atetaye kwa kweli. Hutumaini ubatili, hunena uongo, hupata mimba ya madhara na kuzaa uovu. Dhambi. Dhambi ndio inasababisha hatuwezi kumwona Mungu. Dhambi imetutenga na Mungu. Anasema mkono wake si mzito hata usiweze kuokoa. Lakini kinachosababisha tusiweze kumwona Mungu wala kumgeukia Mungu ni dhambi. Dhambi ndio imetufunga, imesababisha tuwe na upofu. Dhambi inasababisha mtu asione. Anasema hata hataki hata kuangalia. Maovu yetu yametufarakanisha na Mungu. Ndio maana anasema tugeuke ili atuokoe. Dhambi ndio imesababisha hatuoni. Unafika mahali unaomba, unafika mahali unateseka. Dhambi imesababisha hatumuoni Mungu. Sasa hivi tukianza kuomba, utaanza kuona si fulani alinifanyia. Utaanza kumwambia, utamwangalia mtu. Tunatazama lakini hatuoni kwa sababu ya dhambi iliyoko ndani yetu. Dhambi imefunga na magonjwa na vidole. Unakuta wakati mwingine vidole vyetu vimefanya dhambi, mikono yetu, midomo yetu, miguu yetu imekimbilia uovu. Tumekimbilia uovu. Unahitaji msaada, unafika mahali mtu anakuambia msaada uko kwa fulani, twende kwa fundi fulani, huyo anaweza kukusaidia. Hakuna fundi stadi kama yeye aliyekuumba, akajua mfupa, akajua nyama, akajua ngozi. Huyu ndio fundi stadi. Haleluya! Hawa wengine sio mafundi. Dhambi imetutenga na Mungu. Dhambi imesababisha hatuwezi kumwona. Anasema kwani mkono wangu ni mzito hata usiweze kukuokoa? Maana anasema tumwangalie yeye ili atuokoe. Lakini anauliza, je, mkono wangu hauwezi kuokoa? Hauwezi kukuponya? Hauwezi kukutoa hapo ulipo? Anaweza, lakini tatizo wanadamu tumegeukia mambo yetu wenyewe. Unaweza ukafika tatizo.
Ulilokuwa nalo ni kwa sababu ya umwagaji wa damu. Unaweza kusema mimi sijamwaga damu, lakini nataka nikwambie ndugu yako anaweza kawa amemwaga damu na dhambi ikawa imeenea. Baba yako anaweza kawa amemwaga damu, ameweza amefanya maovu, na maovu na wewe pia umeguswa. Kile alichofanya ni dhambi, na dhambi kama ni dhambi imekuwa imekufuatilia hata wewe, maana hakuna mahali alikotubu. Kuna mahali kwenye Biblia ilikuwa namuona Yezebeli. Yezebeli alimdanganya mume wake Ahab alipomwambia kwamba katika ile shamba aliyokuwa anatafuta la Naboth, akamwambia wewe unatafuta shamba tu, unatafuta shamba. Naboth amekunyima shamba, shamba amekunyima. Wewe sikiliza. Naboth akaangamizwa, akauawa. Yezebeli akapata ile shamba. Mungu akamwambia wewe nitakupa adhabu. Akaenda akaomba Mungu amsamehe, amsaidie. Alipomlilia Mungu, Biblia inasema kwamba akaambiwa atapatilizwa watoto wake. Kwa hiyo unaweza ukajikuta kuna vitu ambavyo wewe unatamani uvuke, unatamani usogee, lakini huoni upenyo. Lakini leo Mungu anasema na wewe ya kwamba niangalie mimi, nitakutoa hapo ulipo. Nitazame mimi, nitakutoa hapo ulipo. Haijalishi ni baba, ukikiri maovu na kusema Bwana, nimekosa, ninakiri uovu wa baba zangu, ninaomba unisamehe. Yeye ni mwingi wa rehema, ni mwingi wa huruma, atatusamehe, atatusamehe. Unaweza ukafika ukasema dhambi yangu haichukuliki kama dhambi ya Kaini, dhambi yangu ni kubwa mno, lakini anasema niangalie mimi. Ni neno la Mungu, tunatembea na neno, na wiki hii tutatembea tukimwambia Bwana, pamoja na dhambi tulizokuwa nazo na maovu tuliyokuwa nayo na kila tulichokuwa nacho ambacho kinatutenga na wewe Baba, tunakuja kwako, tunarudi kwako kama mwana mpotevu. Haleluya, haleluya. Dhambi inatufanya tumechakaa, hatutamaniki, hatuwezi hata kuona. Ukisoma kile kitabu cha Luka mlango wa 15, habari ya mwana mpotevu, Biblia inazungumza hivi: yule mtoto wakati anaomba mali, anaomba urithi kwa baba yake, Biblia inazungumza ya kwamba alichukua kila kitu akaenda mjini, akala pamoja na makahaba, akamaliza kila kitu. Alipomaliza kila kitu akachakaa, hatamaniki. Wakati ambapo anajiona kwamba hapa nipo sina msaada, akapata mtu mmoja akampeleka ili alishe nguruwe. Imesema kama akatamani kushibishwa, alitamani kushibishwa kwa yale makombo. Wakati anatamani kushibishwa na yale makombo, alipokuwa anaangalia hivi, akafikiria moyoni mwake, akatafakari moyoni mwake, akasema hivi, nyumbani kwa baba yangu ni watumishi wangapi wanakula wanakunywa, mimi niko hapa nateseka. Alipoona hayo alizingatia moyoni mwake, akasema ninarudi kwa baba yangu. Neno moja alilosema, nitamwambia baba, nimekosa mbele yako na mbele za mbingu. Alijua amemkosea Mungu, na kwa sababu anajua amemkosea Mungu, anajua hana tumaini. Aligeukia njia akasema, hapa nilipoangalia sio penyewe. Yule baba ukikutana naye, ukiongea naye, anampenda Mungu kuliko kawaida. Amesha paralyze, hawezi hata kunyanyua mkono kujilisha, yuko vile vile. Na mngoja baba yangu tu, najua ataniita wakati wowote. Analinda moyo wake kuliko unavyofikiri. Nakwambia anamtazama Mungu yani vile alivyo. Tukafika pale na mume wangu, tumekuja tumemwangalia hivi. Unajua kile alichosema? Njooni wanangu niwabariki. Unajua tumefika pale, akasema piga magoti. Amekaa kwenye kiti. Unajua amejisogeza tu hivi na mkono wake hivi. Anakuja sasa anaanza kusema maneno. Akasema maneno akamaliza. Akasema Mungu awazidi kuwabariki. Alitamka baraka zote. Lakini yuko pale pale. Anasema mke wake akaja akatuambia, huyu baba ni wa ajabu. Anampenda Mungu, amemwangalia Mungu, haangalii tatizo. Siku moja alinyamaza kimya siku 3. Haongei na mtu, hasemi na mtu, tunamlisha, Tunamuogesha. Kimya. Siku ya tatu ilipoisha, akamwambia nilikuwa na faragha na baba yangu. Nilikuwa na faragha na baba yangu. Hivi wewe unaweza kuona jinsi ambapo mtu anaamua kuwa na faragha na baba, hata kama anaona kwamba kufunga siwezi, lakini mdomo wangu nitaushona, nitulie na baba tu, nianze kumtafakari baba. Hivi unajua kuna vitu hata kama unaona hivyo, Mungu anasema pamoja na kusema uko hivyo, si kwamba nimekuacha, niko pamoja na wewe. Wapendwa, nataka nikwambie, ukiwa pamoja na Mungu, hata kama unapita kwenye magumu, usidhani Mungu amekuacha. Liko kusudi la mahali hapo unapopitia, liko kusudi la kukubana, liko kusudi la kupata hilo tatizo. Sema Baba, siwezi kukuacha. Hata pamoja na kusema ninapita pagumu, bado ninautazama msalaba, bado ninatazama, ninajua ushindi upo. Haijalishi nimebanwa. Nataka niseme yuko mtu mmoja anaitwa Stefano, alifika mahali amepigwa mawe, lakini anatazama anasema Baba uwasamehe. Kwa nini? Moyo wake alitazama, hatazami watu wanaompiga mawe, wala hatazami watu wanaomshambulia. Anasema Baba uwasamehe. Akasema nimeona mbingu zimefunguka. Kwa nini ndani ya moyo wake hakutazama maadui wanaompiga, na anapigwa kwa ajili ya Bwana? Wewe fikiria, hivi Mungu hapo hayupo? Nauliza swali, Mungu hayupo? Yupo, lakini amepigwa mawe. Na mawe anayopigwa si kwamba Mungu hayupo, yupo, mpaka amemfungulia na neema. Nataka nikwambie, mtazame. Ndio maana neno la Mungu linasema atakayevumilia mpaka mwisho ndio atakayeokoka. Amevumilia. Unajua unapigwa mawe, unaona wamevumilia. Wakina Paulo wametandikwa viboko, lakini bado anamtazama Bwana. Usiku wa manane viboko. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 16, utaona jinsi ambavyo walipomshuhudia yule mwanamke, waliposema na yule mwanamke aliyekuwa anawapa faida watu, wametandikwa viboko. Wakati vile viboko wanatandikwa, tumaini lao liko kwa Bwana. Biblia inasema wakasema wasweke kule gerezani. Wamekaa gerezani, viboko vimetulia. Wakasema hapana, tulikuwa tunaenda kumwabudu Mungu, tulikuwa tunaenda kumsifu Mungu, kwa sababu tumaini letu ni Mungu. Hawawezi kutupotezea muda. Haijalishi ni usiku wa manane, haijalishi tuko kwenye kifungo, lakini Baba tutamwimbia, Baba tutamsifu, maana yeye peke yake. Haleluya, haleluya, haleluya. Viboko unapigwa, lakini unamtazama Kristo, hausemi Bwana. Unajua wapendwa wa siku hizi, ulokole wa siku hizi, unashambuliwa kidogo unaanza kusikitika. Badala ya kuendelea na agenda na programu ulizoziweka za kumtafuta Mungu, unageukia matatizo. Tumwangalie Bwana, tumtazame Bwana. Unafika mahali unatazama, ninalinda kazi yangu, itapotea, itaisha. Hawa wapendwa walikuwa hawajalinda kazi, hawajalinda. Wamesema hivi tena, Biblia inasema walikuwa wanakwenda kumwabudu Mungu. Wakati wanaenda wakakutana na hicho kitu, walijua watawekwa gerezani. Kule gerezani wasema usiku si kila mmoja amenyamaza, kila kitu kimenyamaza, ndo tunaanza. Wewe ulisema umewafunga, ukasema hawataendelea, lakini wao wanasema sisi tunaanza, lazima tumsifu Mungu. Tumejua hapa ndipo ambapo tunamjua Mungu wetu. Biblia inasema wakaomba, wakamsifu Mungu. Mbinguni Mungu akaona, ninaipenda ile. Baba mbinguni alipoona, nataka nikwambie tetemeko likatokea, vifungo vyao vikakatika. Nataka nikwambie popote ulipo, shida ulio nayo, tatizo ulilo nalo, hata kama unasema unaona, sema Baba ninakusifu kwa hii hali nilio nayo. Baba ninakusifu kwa hili tatizo nilio nalo. Baba ninakusifu maana ninajua upo, na hapa nilipo najua upo, na mateso nilio nayo najua upo, hali inayonisumbua najua upo. Haujaniacha, haujaniacha, uko pamoja na mimi. Nataka nikwambie hali walio nayo ni ngumu mno. Hivi unajua kwamba kumpenda Yesu utatupwa gerezani? Kumbe kumpenda Yesu kuna mahali tutapita kwenye milima, tutapita kwenye mabonde, tutapita mahali tutakataliwa, tutasingiziwa na maneno mabaya, lakini mioyo yetu inatazama nini? Hawakutazama vipigo, hawakutazama maneno. Walisema Baba tunakusifu, Baba, tunakuimbia. Baba, tunakuabudu. Wewe peke yako ni Mungu, jina lako ni kuu, umetukuka sana Baba. Wewe ni mwenye heshima, tunakutazama wewe, maana hapa tupo, hata gerezani tupo na wewe upo. Sijui kama unanielewa kwamba hali utakayokuwa nayo yoyote, usidhani kama Mungu amekuacha. Yuko pamoja na wewe. Mtazame yeye, mwangalie yeye, anaweza kukuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Anaweza kukuokoa. Kila jambo ulilo nalo anaweza kukuokoa. Hivi walitokaje gerezani? Kuna mtu alianza kuwakatia hivyo vifungo vyao? Kuna mtu aliingia kuwatetea? Hapana. Mungu mwenyewe ndio alishuka akafanya. Tena ule moyo wao wa kuweka wazi, wa kumtazama Mungu, wa kusema wewe peke yako tu ndiwe mtakatifu, wewe peke yako ndiwe tu tunayekuabudu, wewe peke yako ndio unasababisha tunaishi, wewe peke. Alafu unajua walikuwa hawajala, walikuwa hawajanywa hata maji, walikuwa hata yaani tetemeko likotokea yule, kumbe kuna mtu anatafutwa. Tatizo ulilo nalo, kuna mtu anatafutwa ili amgeukie Mungu. Hujaitikia bado? Haleluya. Haleluya. Shida unayopitia kuna mtu anatafutwa. Usifike tu mahali unasema Yesu anaokoa kama hajakuokoa. Yesu anaponya kabla hajakuponya. Kama hajakuponya huwezi kusema Yesu anakuponya, anaponya. Lakini ukifika mahali ukijua Yesu anaponya, utajua maana kusema Yesu anaponya. Utajua Yesu anaponya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Yesu anaponya. Ukisema Yesu anaweza kusaidia mtoto, Yesu anaweza Bwana. Yesu anaweza. Unafika mahali unakutana na mateso, unakutana na vitu ambavyo vinaumiza, lakini unafika unamwambia Yesu unaweza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nilifika mahali nikawa nimekataliwa na wazazi wangu, wakwe zangu. Wakaona huyu mtu hatufai. Wakamwambia mtoto wao, ni afadhali ukaachana naye ukaoa mke mwingine, huyu hakufai. Kwanza anaruka huku, anatembea huku, amekukalia, sijui kimepanda kimeshuka. Nikafika nikasema, Mungu unayejua ninakupenda, nikifika ninawapenda, nikifika nitafanya hiki, nitafua, nitasafisha, nitapika, nitafanya hivi. Unajua ninamtazama Mungu, simtazami huyu. Kinachotafutwa ni kile kilichoko moyoni, sio wewe. Ili ugeukie hizi njia zingine umwache Kristo. Unajua wakati napita kwenye magumu, mama anasema hakika nimejua kumbe kuna mtoto mzuri anayemjua Mungu. Nataka nikwambie, muangalie Mungu, usiangalie tatizo. Muangalie Mungu, atakutoa hapo ulipo, atakuvusha kwenye magumu ulio nayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unapofika unanungunika ni dhambi. Unapofika mahali unateta, umekuwa na maneno mengi yasiyofaa, mikono yako imepokea rushwa, umekuwa umemsaidia mtu mwingine kwenda jehanamu. Utasema mikono yangu imefanya nini? Yule binti aliyekuwa na mimba hujamsaidia kutoa? Hujamsaidia kutoa. Yule ndugu aliyefika mahali hujamsaidia katika ile neno, ukamwambia hata Mungu, hata unaweza kutumia maneno nasema hata wengine kwenye Biblia walitumia uongo. Nafasi yao sio yako. Kuna nafasi yako na nafasi yao. Unaweza ukafika mahali ukasema jamani, jisaidie nami nitakusaidia. Ukamdanganya mwenzio. Ukafika mahali mkageukia njia zingine, mkatumainia vitu vingine visivyofaa. Ukasema kwamba mbona simuoni Mungu? Sadaka nimetoa, kila mahali nimeenda, na kila mahali naenda kwenye maombi. Chunguza vizuri. Chunguza vizuri. Ni kitu gani ambacho tayari ndani yako kimefunga? Huwezi kumuona Mungu. Dhambi imekusababisha umekuwa kwenye moyo wako Mungu akitazama akipasua, au tungeambiwa tupasue kila mmoja moyo wake, tukitazama watu wamegeukia kila mmoja upande wake. Utakuta mwingine, kwetu tunafanyaga hivi, tumetembea na mila. Mila ndio tumeziweka kwenye moyo.
Mila yetu kule kwetu tunafanya hivi. Mtoto akilia tunafanya hivi. Wewe hapo ulipo mwenyewe umezaliwa hujui ulikotokea. Hujui nani alianza na wewe. Unakuta mtu anazaliwa anasema hii anafanana kama shangazi yake, nakwambia. Kama mjomba wake. Yaani huyu ni babu copyright, huyu ni babu, yani vile vile alivyo jina lake naye vile vile alivyo. Wamesema wakati ukiwa mdogo. Sasa hivi unateseka. Kumbe anatembea sio wewe, nani? Babu, shangazi, mjomba. Mjomba alizini, mateso yake yote yako juu yako. Sasa unatokaje? Unasema hapa najikomboaje sasa? Nafanyaje mimi? Na mimi nataka kutoka. Ninaomba. Neno la Mungu linasema, akasema mtu mmoja anaitwa Yabesi. Akasema kila ni yani kinachofanya na wana sivyo. Akamlingana Bwana kwa sababu ya ile jina alilopewa. Mama yake alimuita Yabesi huzuni. Yabesi. Akamwambia Bwana, ungeniondolea hii. Alipomlingana Bwana, hali ile iliondoka. Kwa nini? Alijua sio kwenda kwa mama, sio kwenda kwa baba. Aligeuka akamwangalia Bwana, akamwambia Bwana. Biblia inasema alipoomba Mungu akasikia na Mungu akamwondolea. Wewe mangapi umeng'ang'ana naye? Unachoka, nasema ngoja niishie hapa. Hapana, usiishie hapo. Ng'ang'ana kuomba. Biblia inasema Yesu wakati anaenda msalabani, anabeba mizigo ya dhambi zako. Alipokuwa anaenda msalabani, wakati anachukua wale wanafunzi, ili neno nilipenda sana kulizungumza sana. Napenda kulizungumza, linanifundisha. Wakati Yesu anawachukua wanafunzi wake 12, akafika mahali akamwambia ketini hapa. Wakati anawaambia ketini hapa, akaenda kama mtupo wa jiwe. Biblia inasema wakati anaenda kwenye mtupo kama mtupo wa jiwe. Kwa nini hakuwachukua wanafunzi akaenda nao pale faragha? Hapana, unatakiwa maombi yako ya mzigo, usimbebe mtu mwingine yoyote, tembea mwenyewe. Maombi ya mzigo. Alipotembea mwenyewe, Biblia inasema alipoenda mwenyewe akafika mahali, alipofika pale akapiga magoti akaomba, akasema Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Maombi ya faragha aliyokuwa anaomba, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Biblia inasema wakati anaomba, wakati amemimina moyo wake, amekaa kimya, akageuka, anaenda kutazama wanafunzi, anaangalia wanafunzi, wanafunzi wamelala. Alipoangalia wanafunzi, akasema hivi niishi hapa. Nadhani alikuwa anawaza, hapana, ngoja nirudi tena mara ya pili. Anarudi tena, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Anaomba maombi pale. Mara ya kwanza Baba amenyamaza kimya. Mara ya pili amerudi, Baba amenyamaza kimya. Ngoja niondoke. Anarudi anakuta wanafunzi hawana, wamelala, hawaombi. Anaangalia hivi, anaangalia. Yesu alingeishia mara ya moja, mara ya kwanza, angeishia mara ya pili, sauti hajaisikia, lakini akasema haiwezekani, wamelala, ombeni. Anasema hapana, ngoja nirudi tena. Anageuka, anaenda tena mara ya tatu, anafika, anapiga magoti, anasema Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Mara ya tatu Biblia inasema akaachilia malaika, akashuka, akamtia nguvu. Angeacha mara ya kwanza asingepata nguvu, angeacha mara ya kwanza na ya pili asingepata nguvu, lakini alipoomba mara ya tatu, Biblia inasema malaika wakashuka wakamtia nguvu. Kuna mahali usiishie mara ya kwanza, endelea ya kwanza hajasikia, hata kama amesikia, endelea kumng'ang'ania, endelea kumng'ang'ania. Kama Yesu anatufundisha jinsi ya kuomba mara ya kwanza, mara ya pili na mara ya tatu, aliomba akatiwa nguvu. Wewe umeishia mara ya ngapi? Yawezekana umeishia mara ya kwanza. Hapana, tunageuka tunamwambia Bwana, mara ya kwanza tumeomba, lakini tunarudi tena mara ya pili. Anasema tuombe na wala tusikate tamaa. Usikate tamaa mahali ulipo. Tugeuke tu tumwambie Bwana, tumekuja tena na mara ya pili, tumekuja tena mara hii Bwana tusikie. Akasema Samsoni, Tumegeuka. Yeye ni mwaminifu. Samson alikuwa yuko kipofu. Tunajua watu wote kwamba Samson alitolewa macho kwa ajili ya Delila. Alitolewa macho kwa sababu alitoa siri zote ya kile Mungu alichoachilia ndani yake. Samson amekufa, hajatimiza hata kile kusudi la Mungu, ameishia. Lakini akamwambia Bwana, ninajua kabisa nimekosea, lakini mara hii Bwana. Haleluya. Kuna mara ambayo Mungu anataka hivi tulivyo, kuna mara ambayo Mungu ameitafuta. Ndio maana tumeketi mahali hapa. Ndio maana tumeketi mahali hapa. Tunatamani tumwambie Bwana, mara hii Bwana, huko tulikopita, huko tulikotembea, huko tulikofanya, mara hii Bwana tunahitaji msaada wako. Inawezekana kuna watu umewajaza kwenye moyo wako, wanaotafuta nafsi yako, wanaotafuta moyo wako. Una watu umewajaza kwenye moyo wako, waliokusema vibaya, waliokutamkia maneno magumu, waliofuatilia hata kazi yako, biashara yako, waliofuatilia hata vile ulivyo kutoka utotoni mpaka hivi sasa, wamekufuatilia. Mara hii Bwana, mara hii Bwana, tunaomba msaada wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mara hii tunamwambia Bwana, kwa kweli kama ni makosa yaliyosababisha Samson akatolewa macho, yawezekana na sisi makosa yetu tumetolewa macho, hatuoni, hatuoni. Na Bwana anasema niangalieni mimi ili muokolewe. Tuokolewe na nini? Na hilo tatizo. Tuokolewe na nini? Na hiyo shida. Tuokolewe na nini? Na hicho tulichokuwa tumekitegemea. Tutoe tegemezi kwetu kwa hivyo tulivyo navyo, tumtegemee yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tumgeukie, tumwangalie yeye. Kuna mambo ambayo Mungu anatamani kabisa tufanye sawasawa na mapenzi yake. Mungu anatamani tugeuke, tumtegemee yeye. Tulitegemea vitu, tulitegemea watu, tulitegemea kazi, lakini leo tunamwambia Bwana, tunahitaji tukutegemee wewe. Maana kwa kweli dhambi imesababisha mateso, dhambi imesababisha mahangaiko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Natamani kabisa tumwambie Bwana jioni ya leo, kama ulisikia haya maombi aliyokuwa amekuomba mtumishi wako, na sisi tunaomba Bwana ukatusikie, maana tunatamani mkono wako, tunatamani uweza wako uwe juu yetu, tunatamani neema kutoka kwako. Na kwa sababu ya dhambi tulio nayo, na kwa sababu ya maovu ambayo yametukalia ndani yetu, tunaamua leo Bwana, tunatamani mkono wako, tunatamani nguvu zako. Kuna neno moja linalosema katika kile kitabu cha Yeremia 17, anasema na alaaniwe mtu amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye kuwa kinga yake. Kama tumetegemea vitu, kama tumetegemea watu, tunataka tumwambie Bwana tuna laana. Kumbe mahali ambapo tumegeukia tukategemea kuna laana, na hiyo laana tulio nayo nani aweza kututoa? Tukigeuka kwake anaweza kutusaidia na kututoa. Bwana Yesu asifiwe. Ni Yeremia 17 mstari wa 5. Anaweza kututoa. Asema Bwana asema hivi, na alaaniwe mtu, alaaniwe. Sasa kama unamtegemea mwanadamu, na anayetegemea vitu je? Na anayetegemea kazi, anayetegemea ndugu, anayetegemea shangazi na mjomba, anayetegemea irizi je? Mganga wa kienyeji? Maana ndio tunawategemea. Hivi kweli inakuja kweli? Kweli kweli inakuja kweli? Ukifikiria kweli unamtegemea mganga wa kienyeji jamani. Jamani, yani hata kweli kweli hatuoni kwa kweli, ndio maana tunaambiwa tumwangalie. Hivi kweli mganga wa kienyeji hata nyumba nzuri hana. Wewe una nyumba nzuri na gari unalo. Watoto wako wanasoma shule nzuri. Una kazi nzuri. Hivi kweli inakuja kweli? Yani kweli mtu hata tiles hana. Hivi kweli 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 jamani. Tiles hana. Anatumia kigoda. Hivi kweli ndiye anaweza kukusaidia kweli jamani? Eti ndio kweli anaweza? Unamwangalia hiyo kila siku unapeleka mapesa yake kwa kila siku kuku. Bibi mmoja siku moja tulienda mahali fulani akasema, jamani Mbuzi zangu, nimetoa na kondoo zangu, wamekula, lakini bado nimekaa pale pale. Wakaja watumishi wakaniombea. Waliponiombea nimepona, hata sijawapa hata pesa yoyote. Kumbe Yesu anatoaga bure. Yule bibi alisema kumbe Yesu anatoaga bure. Wakati nafundisha akasema, mimi mtumishi nakaa humu, hata kama niumwe naomba nifie hata kanisani. Amejua mahali alipokuwa ameangalia. Akasema huku hakuna msaada Bwana. Msaada uko kwa Bwana. Daudi anasema msaada wangu katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Haleluya. Haleluya. Wewe msaada wako umetegemea kwa nani ili aweze kukusaidia? Lakini msaada wetu katika Bwana ambaye anaweza kutusaidia. Yeye anayeweza kututoa mahali fulani, anaweza kutupa neema ya kutembea pamoja naye. Lazima tukiri maovu yetu, tumwambie Bwana kweli tumegeukia kwingine. Na haiwezekani somo likaja kwamba tumwangalie yeye tuwe salama. Kuna mahali hatuko salama. Ndio maana nataka tuwe na usalama. Amen. Amen. Kwenye kitabu cha Yeremia mlango ule wa 14 mstari wa 19. Yeremia 14 mstari wa 19. Anasema hivi: je, umemkataa Yuda kabisa? Roho yako imeichukia Sayuni? Mbona umetupiga tusiwe na dawa ya kutuponya? Tulitazamia amani, lakini hayakuja mema yoyote. Tulitazamia wakati wa kupona, na tazama kufadhaika tu. Kile ulichotazamia umepata jibu gani? Hakuna mtu ambaye hana jibu hapa. Kile ulichotazamia upande wako, umetazamia nini? Asema mbona umetupiga tusiwe na dawa ya kuponya? Tulitazamia amani, lakini hayakuja mema yoyote. Huko tumepigwa, tumetazamia huko tulipokuwa kwamba ndiko tutapata uponyaji, kwamba ndiko tutakapata uzima, lakini hakuna. Anasema mstari ule wa 20, E Bwana, tunakiri uovu wetu na ubaya wa baba zetu, maana tumetenda dhambi. Tunakiri. Ukishaona kweli Bwana anakuambia niangalie, unakuja na kusema ninakiri Baba, hakika nilichokifanya sio sawa, hakika nilikotembea sio sawa. Wapendwa, unaweza kusema kwamba ninamjua Kristo, lakini kuna mahali kuna doa pendwa, kuna mahali kuna tatizo, na hilo tatizo limesababisha usiweze kumwona Mungu. Hali uliyokuwa nayo, unaweza ukasema jamani, hapana, mimi tu kwa kweli nina amani zote, lakini huna amani. Jambo limegusa moyo wako, mfupa wako. Nikiwasoma watu hawa wananifurahisha sana, na Shadrach, Meshach na Abednego. Biblia inasema walipowatafuta, walipofika mahali wakamwambia mfalme ya kwamba kuna watu ambao wako hivi. Biblia inasema akasema Shadrach, Meshach na Abednego akasema mfalme, Mungu tunayemwabudu atatuokoa na mkono wako. Kwa nini wanajua Mungu anaokoa? Mungu unayemwabudu atakuokoa na hilo tatizo ulilo nalo. Mungu unayemtumikia atakuokoa. Wakasema Mungu tunayemwabudu, haleluya, Mungu tunayemtumikia haweza kutuokoa na tatizo tulilo nalo, haweza kutuokoa na moto wako, haweza kutuokoa na mikono yako, haweza kutuokoa. Nataka nikwambie, walijibu kwa ujasiri kwa sababu walikuwa wanamtazama Mungu, walikuwa wamemwangalia Mungu, wanajua hakuna mtu mwingine yeyote. Haleluya, hakuna mtu mwingine yeyote anayeweza kuwaokoa na mfalme. Mungu tunayemtumikia aweza kutuokoa na mikono yako, na Mungu tunayemgeukia yeye aweza kukuokoa pale unakopitia, pale penye shida aweza kukutoa. Nini? Tunarudi tunamwambia Bwana, tunakiri maovu yetu. Yeremia 14:20. Tunakiri maovu yetu, tunakiri makosa yetu kwamba kweli tulifanya. Anasema tukisema hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe, na wala kweli haipo mioyoni mwetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata kutuondolea zote.
Kumwambia Mungu jioni ya leo, wewe ni Mungu, haujawahi kushindwa. Peke yako ni Mungu unayeweza kututetea. Peke yako ni Mungu unayeweza kututoa. Unaweza kufika mahali ukakutana na tatizo kwenye ndoa ukamlaumu mwenzako. Hapana, hakuna mtu wa kumlaumu. Adui anaingilia, amejipana. Fika mahali useme, Bwana, ninajua kinachotafutwa ni kile kilichoko moyoni mwangu. Ninajua kinachotafutwa, lakini bado ninampenda, bado ninakuamini Mungu wangu kwamba hili tatizo litatoweka, hii shida itakwisha. Inageuka kwako. Nilikuwa ninategemea kwamba ninaweza kupata msaada. Unafika mahali unaambiwa ndoa yako ikiharibika, kimbia, nenda sijui kwa nani? Kwani yeye hana shida? Nani? Unafika mahali, nani ambaye hana shida? Tumtazame yeye anayeweza kubeba shida zetu zote. Tumwangalie yeye anayeweza kubeba misiba yetu yote. Tumwambie Bwana, tulikuwa tuna mali tumetegemea. Tunapoenda kuimba cha kutumaini sina, usiimbe kama cha kutumaini sina, imba kama unajua sina mahali na kitu nategemea. Sina mahali, sina chochote nachotegemea. Sina kitu ambacho naweza kutumainia isipokuwa ni wewe Bwana. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema
wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Kwako Yesu,
Kwake Yesu,
Yesu, Yesu, Leo ninakuja kwako. Sema na Bwana, mwambie leo nimekuja kwako Baba. Usinipite, usiniache. Nipe neema ya uvumilivu katika yote ninayopitia. Kama mtumishi wako alipigwa kwa mawe, alivumilia, akasema Baba, pia hakuna mtu aweza kukusaidia mzigo ulio nao. Yesu peke yake ndiye alisema njooni kwangu nyinyi wote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo. Njia ya kuelekea ni kumtafuta Yesu. Alisema atakayekuja kwangu sitamtupa nje kamwe. Yesu, tunakuja mbele zako. Yesu, tunakuja magotini pako. Majeraha yetu hayaponyeki. Mateso tuliyo nayo tunaona huzuni. Kumbe ni kwa sababu tumewaweka watu kwenye mioyo yetu. Tumeweka watu kwenye nafsi zetu. Tunakumbuka maneno tuliyotamkiwa na watu walipotukutukana, walipotudharau, walipotukejeli, tunakumbuka. Lakini hatukumbuki kama wewe ulitusamehe tuliyokufanyia Bwana. Katika jina la Yesu Kristo Baba, tunaomba mkono wako, tunaomba neema yako. Zungumza kwanza na Bwana, zungumza, unajua kusema. Usijitetee, kiri uovu. Usijitetee, kiri makosa. Usijitetee, nafasi ulio nayo umepewa, lakini umeichezea. Mwambie Bwana, ninatubu kama alivyotubu Yona. Yona alipewa nafasi ya kuhubiri, lakini aliacha. Akasema namkimbia Mungu. Yawezekana na wewe kuna kitu Mungu amesema na wewe, ukasema siwezi kufanya, ukaona kwamba ni mawazo yako. Yona aliambiwa na Bwana nenda Ninawi, aliona kwamba Mungu hawezi kumfanyia chochote, akakimbia. Yawezekana na wewe umekimbia. Biblia inasema Yona alipotupwa kwenye maji akamezwa na samaki. Yule samaki aliyepomeza, Yona aliweza kuomba maombi yote wakati yuko kwenye tumbo la samaki. Usingoje uingie kwenye tumbo la samaki. Usingoje uingie kwenye tumbo la samaki. Yawezekana kuna dhoruba inakusababisha ili uweze kutupwa kwenye tumbo la samaki, ukamezwa na samaki. Bwana yuko upande wako. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, dhoruba hii niliyo nayo, kabla hujatupwa, kabla hujatupwa, mwambie Bwana ni rehemu, ninaomba msaada wako, ninaomba neema yako. Ninajua kuna mengi umesema na mimi, lakini Bwana sijatenda sawa. Kuna mengi Baba umezungumza na mimi, lakini sijafanya sawa sawa. Umesema na mimi Bwana, hakuna mtu ambaye hujasema naye, maana kila uliyemuumba ulimuumba kwa kusudi lako. Kila uliyemuumba ulimuumba ili apate raha. Kila uliyemuumba ulimuumba ili apate amani. Na tulipokosa bado ulimtuma Yesu Kristo. Ulimtuma Yesu kwa ajili yetu. Tunaomba Bwana uturehemu. Weka mikono yako kifuani. Tunaenda kumaliza. Sema maneno haya kwa sauti yako kubwa. Sema, E Mungu Baba. Sema tena, E Mungu Baba. Mungu mwenye enzi yote, Mungu mwenye huruma, unayenifahamu kabla ya kuumba misingi ya ulimwengu. Ee Mungu Baba, ninajua umeniumba kwa kusudi lako. Bwana, ninaomba unirehemu, naomba unitakase, naomba unioshe, naomba unisafishe makosa yangu yote, dhambi zangu zote, maovu yangu yote niliyokutenda, e Bwana, katika maisha yangu, niliyokutenda e Bwana, mimi na wazazi wangu, na mapatilizo yote yaliyoko juu yangu. E Bwana, ninaomba toba, ninaomba unirehemu, ninakuja mbele zako wewe uliyesema nikuangalie.
Jioni ya leo nahitaji Bwana unitengeneze tena, unifanye tena vile unavyotaka. Bwana, kama ilivyoandikwa ya kwamba wote waliompokea aliwapa uwezo. Ninaomba uwezo wa kugeuzwa na wewe, ninaomba uwezo wa kubadilishwa, ninaomba uwezo wa kuwa na ufahamu wa kukupenda wewe. Siku ya leo Bwana, niko mahali hapa, ninaomba neema, maana Bwana, kwa nguvu zangu siwezi, kwa mawazo yangu siwezi. Nimefika mahali nimekata tamaa. Nainua mikono yangu, nainua mikono yangu, inua tu, nainua mikono yangu, nyosha tu juu, usinyoshe kipisi. Nainua mikono yangu, nainua mikono yangu. Baba, ninaomba unishike. Baba, ninaomba unishike. Leo nimeamua kukugeukia wewe, leo nimeamua kukujia wewe. Naomba unishike Bwana, naomba unipe neema Bwana. Siku ya leo Baba, nishike mkono. Siku ya leo Baba, nishike mkono. Ninataka kutembea pamoja na wewe, ninataka kuishi pamoja na wewe, ninataka kutafakari pamoja na wewe, ninataka kuomba pamoja na wewe. Ninaomba unishike mkono, ninaomba unishike mkono, unisaidie nisikate tamaa. Ninaomba neema yako iwe juu yangu tena, nisiweze tena kinyume na mpango wako, niweze sawa sawa na vile unavyotaka, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Vyovyote vilivyonifunga, vyovyote vinavyonizuia, vyovyote vinavyoleta ukwazo kwenye maisha yangu, leo navikataa, leo navikataa kwa damu ya Yesu Kristo. Vinavyosababisha kurudi nyuma kwenye maisha yangu, navikataa, navikataa kwa damu ya Yesu Kristo. Vilivyonigeuza leo naviweka chini na kutazama Kristo, na kutazama Kristo kwa damu ya Yesu Kristo. Vilivyosababisha nigeuke nyuma, leo naviacha kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila ukwazo unaonisababisha nisiweze kuona, vikarudi nyuma kwa jina la Yesu Kristo. Haya, rudisha nyuma hivyo vitu, rudisha nyuma hivyo vitu vyote, viambie virudi nyuma. Biblia inasema Yesu akamwambia Petro, ukikwazo kwangu kwa jina la Yesu Kristo. Alimuona shetani akamwambia, rudi nyuma ya shetani, ukikwazo kwangu. Kazana, kazana kurudisha nyuma hivyo vitu ambavyo umeviona kwamba vinasababisha usimwangalie Kristo. Sema na hivyo vitu unavyovitazama kwenye maisha yako. Yamkini ni kazi, iambie kazi, kaa chini kwanza, weka kila kitu nyuma yako, halafu mwambie Bwana, nitaweka mbele yangu daima, wewe ndio kiongozi wangu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Unavijua vitu vinavyosababisha. Endelea kuomba, unajua vitu vinavyokufanya kuwa, vinavyokuwa vikwazo mbele yako. Kuna kitu ambacho kinakukwaza, kuna watu ambao wamekukwaza. Wale watu kama ni watu warudishe nyuma, rudisha nyuma, rudisha nyuma, kila chochote rudisha nyuma. Kiambie sikutaki. Kinachosababisha usifunge, rudisha nyuma. Kinachosababisha usifunge, rudisha nyuma, rudisha nyuma, rudisha nyuma, rudisha nyuma, rudisha vyote nyuma kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo, ninavunja kila vizuizi
Kazana, kazana kuvunja vizuizi.
kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, vizuizi kwenye uchumi ninavunja katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Futa vilivyo mbele yako, futa hiyo picha, futa, futa kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Shetani, achia, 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 achia nafsi zao, achia fahamu zao, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu.
Tunavifuta, tunavitangua, tunaviondoa vilivyokuwa ni kikwazo. Simama, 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 hivyo vitu vikuachie. Simama uliyekaa, kama una shida yote simama.
Kamba za kuzimu, kamba za kuzimu, kamba za kuzimu ninavunja leo, ninaharibu kwa damu ya Yesu, Kila nira ya ukoo, kila nira ya ukoo ninaivunja, ninaiharibu, ninaiteketeza kwa mamlaka ya jina la Yesu, ya damu ya Yesu Kristo.
Free, vunje.
Naachilia moto, naachilia moto.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo, vile vitu vyote vinavyosababisha kwenye maisha yake, vile vitu vyote vinavyomtesa, vinavyoumiza moyo wake, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, vile vitu vyote vilivyomtesa toka asili, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Mungu wetu ni moto ulao, Mungu wetu ni moto ulao, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ulivyorithi, ulivyorithi, ulivyorithi kizazi cha kwanza na cha pili na cha tatu, kwa damu ya Yesu Kristo, na cha nne kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Leo ni leo, lazima uachie, lazima ufunguliwe kilichokamata kwenye maombi,
Kazana kwenye maombi, kazana kusema, kazana kutamka kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, ile dhambi ambayo inamzinga ipate kuondoka upesi.
kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la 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 Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliyo hai, ukawe huru, ukawe huru, ukawe huru, mbali na kuonewa, katika jina la Yesu.
Tunaweka kila mzigo pembeni leo kwa damu ya Yesu Kristo. Imeandikwa na tuweke kando kila mizigo iliyo mizito, tunaweka kando, tunaweka kando kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kila mizigo tunaweka katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Mwana Kondoo. Tunahitaji neema yako Bwana. Nyosha mkono wako tumalize. Sema, ee Mungu Baba, ninaomba univue mavazi machafu kama
Ee Mungu Baba, ninaomba univue mavazi machafu kama ulivyomvua
ulivyomvua Yohana.
Yohana, naomba univue, naomba univue.
Naomba univue, naomba univue. Ulimvua Yoshua, naomba univue, naomba univue.
Ulimvua Yoshua, naomba univue, naomba univue.
Bwana nivue, Bwana nivue, Bwana nivue kwa jina la Yesu.
Bwana wavue, wavue kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Nivue mavazi, mavazi ya uchovu, mavazi ya kukata tamaa, mavazi yote Bwana nivue, mavazi ya magonjwa Bwana nivue, Bwana nivue, mavazi ya mahangaiko Bwana nivue. Ulimvua Yoshua yale mavazi yakampiga kilemba, leo nivue, na mimi nivue Bwana, na mimi nivue Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana nivue siku ya leo, nimejiachilia mbele zako, ninaomba unitetee, naomba unipiganie, naomba unishike mkono. Asante Yesu kwa mkono wako Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru maana unatujua, tunakushukuru maana unatufahamu. Asante kwa maana peke yako ndiwe uliyesema ya kwamba tukikuita utaitika. Baba, tunakuita kwa ajili ya watu hawa, tunaomba mahali hapa e Bwana, tunahitaji neema ya kutoka, tunahitaji nguvu ya pekee, kwa sababu tumejua ni kwa sababu ya makosa yetu, tumejua kuna mahali tumeangalia, tumejua kuna mahali tumetegemea, lakini Baba tumekugeukia wewe, tunaomba utusaidie. Tumekutazama wewe, tuokoe na mateso, tuokoe na misiba, tuokoe na mahangaiko, tuokoe na mafadhaiko, tuokoe na kukosa usingizi, tuokoe Bwana, tuokoe Baba, wengine hawajaolewa, tuokoe Bwana na hayo mateso ya mawazo, tuokoe e Bwana, katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana.
Mshangilie Yesu kwa makofi. Hayatoshi, mshangilie tena. Piga makofi ya juu, mshangilie Yesu. Mshangilie Yesu tena. Mshangilie Yesu. Mshangilie Yesu. Piga makofi kwa Yesu. Mshangilie. Mshangilie Yesu. Yes. Amen. Amen. Tunamshukuru Mungu kwa mwanzo mzuri ambao sauti ya Mungu inatuonya kumgeukia Yesu. Tumgeukie Yesu. Na tunamshukuru Mungu ametupa jioni yenye baraka mno, na wiki hii natumai haitakuwa ya kawaida. Karibu kae, karibu kae. Wiki hii natumai haitakuwa ya kawaida. Mwambie jirani yako haitakuwa wiki ya kawaida. Usijaribu kukosa. Usipange kukosa. Haitakuwa wiki ya kawaida. Amen. Tumekuwa na mwanzo mzuri na tunaamini Mungu ambaye ameanza nasi kwa mwanzo huu atatupa wiki ambayo itakuwa ni wiki ya baraka, na natumai mpaka tunafika Jumapili tutakuwa tumegeuzwa mioyo, tumeangalia juu.
Na yale ambayo yalikuwa yameshindikana au tulikuwa tunayatazama tunayaona ni makubwa yatakuwa madogo, tutachana katikati ya bahari. Mshangilie Yesu kwa makofi tena. Amen. Wakati huu